Kwa jeshi la polisi kwa kushirikiana na kampuni la Cogsnet pamoja na Vectronic tumekuja na mfumo ambao utadhibiti ajali za barabarani. Kwa hiyo mfumo ambao tuko nao unapima mwendo kasi, unapima walevi, unapima magari ambayo madereva ambao wanatumia simu, madereva ambao hawajafunga mkanda au wanajaribu kuovertake ovyo ovyo. Kwa kuna vitu vingi ambavyo ni visababishi vya ajali. Tumekuja sasa na mfumo ambao utadhibiti hivyo visababishi vya ajali, na mwisho wa siku ajali zikiondoka, visababisho vikiondoka na ajali zitapungua. Lakini tunaamini mfumo huu pia utabadilisha tabia za madereva, madereva wanaopenda kwenda kasi, madereva wanaovuka taa nyekundu, madereva ambao wamelewa, madereva ambao wamefunga namba zisizo halali na magari mabovu vile vile tutazibaini. Kwa hiyo tunaangalia kwamba endapo tutafanikiwa katika majaribio tuliyoyaanza, bila shaka tuna imani lengo letu la kuifanya barabara zetu ziwe salama litatimia, na ndio tulivyo. Ndoto yetu ni ifanya barabara za Tanzania ziwe salama kipindi chote cha mwaka. Kwa hiyo tunawaomba madereva wote kuanzia sasa hivi watoe ushirikiano na kufuata sheria na alama za barabarani. Vinginevyo mashine hizi zitawabaini na kuwachukulia hatua. Mmesikia mtaalamu wa mtambo alivyosema kwamba gari ikipigwa picha inaenda control room na pale pale tunapata majibu na tunapeleka SMS kwa mtu aliyosajili gari hiyo kwamba huyu amepewa adhabu kwa kosa fulani. Kwa kufanya hivyo, bila shaka tutakuwa tumezuia ajali. Sasa nitoe wito katika kipindi hiki ambacho tunaelekea mwishoni mwa mwaka, tumeimarisha operation mbalimbali za kipolisi, madereva wanaoenda kasi, mabasi yanayojaza abiria kupita uwezo wake, lakini tumeongeza vipima ulevi barabarani, askari wa barabarani wameongezeka. Yote ni kuona kwamba tunamaliza mwaka huu salama salmini, na jukumu hilo tumepewa si jeshi la polisi, tutalitekeleza. Lakini kuna watu mimi nawaita vichefuchefu, wale waendesha pikipiki wa miguu miwili au maarufu kama bodaboda. Natoa siku 7 kuanzia leo, bodaboda wote ambao wanaendesha pikipiki lazima uwe na kofia ngumu au tumezoea kuita helmet. Baada ya siku 7 bodaboda wote ambao tutaikamata dereva wake au abiria hana helmet, hiyo pikipiki tutaweka kituoni na hatutampatia mpaka tuhakikishe kwamba amekuja na helmet. Na pia bodaboda wana mtindo wa kuvuka taa nyekundu, ole wake na ole wao bodaboda wenye mtindo ambao hawasimami kwenye taa nyekundu na badala yake wanavuka ovyo ovyo. Tutafunga mitambo hii katika makutano ya barabara, tutawanasa mapema sana. Wakikuta dereva wakimwona mwendesha pikipiki hana helmet, yeye pamoja na abiria wake, kamata, peleka kituoni. Usimpe pikipiki mpaka tuone amevaa helmet na amekuja nayo hapo kituoni, anakuonyesha kwamba helmet yangu hii hapa, nipe pikipiki, mpe pikipiki bila kumpiga fine. Baada ya wiki 2 tutamtoza fine na hata akija na helmet.
Kampuni ya Cogsnet Technologies Company Limited baada ya kuona kwamba kuna mwendelezo wa ajali nyingi katika nchi hii ya Tanzania, tulikaa chini na kufikiria kwamba ni lazima tuje na suluhu la kupunguza ajali. Kwa hiyo tulitembea sehemu mbalimbali, baadaye tukaja tukakutana na wenzetu wa Vitronic ambao wako Ujerumani, tukawaelezea kwamba kuna tatizo hili hapa Tanzania la ajali na tunatafuta suluhu ya ajali. Wakatualika, tukaenda Ujerumani, tukakaa, tukaongea nao na mwisho tukakubaliana. Lakini kabla kukutana nao pia tulifanya utafiti na kugundua kwamba kuna kampuni mbalimbali ambazo zinatoa hii teknoloji, lakini tukakuta kwamba Vitronic ni wazuri zaidi ya hizo kampuni nyingine. Kwa baada ya mazungumzo marefu tulifikia hatua ya kuingia makubaliano ya kwamba hii kampuni ije iwekeze katika hii teknolojia ya kupunguza ajali barabarani. Kwa hiyo tumekuwa na mazungumzo ya muda mrefu na wadau mbalimbali ambao wanasimamia usalama wa barabarani. Na mwisho kabisa katika mazungumzo yetu tumejikuta kwamba ni lazima tushirikiane na jeshi la polisi, hususani idara ya trafiki. Na hivi tunavyoongea tumeshafanya majaribio ya hii teknolojia Dar es Salaam, na jana usiku tulikuwa sehemu ya Ihumu hapa Dodoma, na imedhihirika kabisa kwamba hii teknolojia inaweza ikafanya kazi kwa muda wa masaa 24. Iwepo mvua, liwepo giza, liwepo jua, hii teknolojia inafanya kazi. Kwa hiyo Lengo kubwa la hii teknolojia kama nilivyosema ni kupunguza ajali. Kwa hiyo ni kwamba hizi ajali zitakapopungua, sisi lengo letu kama kampuni litakuwa limekamilika. Na litakapokamilika ina maana kwamba vifo vitapungua, ajali zitapungua, majeruhi yatapungua, na hata wale wenzetu ambao baadaye wanakuja na kuwa walemavu moja kwa moja na kuwa tegemezi kwenye familia zetu pia watapungua.
Kiwanja chako utajiri wako, wanasema kizuri kula na nduguzo. Na sisi timu nzima ya Infinity Real Estate tuna habari njema sana kwa wale wote wanataka kuja kufanya uwekezaji Dodoma, iwe uwekezaji wa makazi au biashara, na wakaribisha sana. Tuna mradi mpya ambao upo Michese. Michese ni eneo ambalo ni karibu sana na mjini, ni chini ya kilomita 7 kutoka mjini kati mpaka eneo la viwanja, na pia Michese ni eneo ambalo linapakana na Itega. Na pia katika mradi wetu tayari huduma za kijamii zimeshafika kama maji, umeme, barabara zimeshachongwa na zipo kwenye kiwango cha lami kabisa. Tayari pia majirani wapo wameshaanza kufanya uwekezaji. Katika mradi wetu viwanja vyetu ni low density. Nikisema low density inamaanisha kwamba viwanja ni vikubwa, vinaanzia square mita 800, 900, 1000 na kuendelea. Ni eneo ambalo tayari limeshapimwa na kuhakikiwa na mamlaka husika, na pia tayari viwanja vina hati miliki kabisa. Kwa wale wote ambao wanataka kuja kufanya uwekezaji, Michese ni sehemu ambayo inafaa sana. Kama nilivyosema hapo awali, ni karibu sana na mjini na pia huduma nyingi za kijamii zimeshafika. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Pia viwanja ni bei rahisi sana, tunauza shilingi 15,000 tu kwa siku ya mita 1. Karibuni sana Infinity Real Estate Dodoma.